Matumaini yangu msikilizaji mzima wa afya, karibu sana popote pale ulipo, tuungane pamoja katika siku njema ya leo. Karibu sana. Rise and Shine ndicho kipindi ambacho unakisikiliza kwa sasa hivi, na tupo katika wasaa mzuri sana ambao huwa tunaanza nao alama za nyakati. Yes, mimi naitwa Veronica Frenki, asante sana kwa kutusikiliza leo, ikiwa ni siku njema sana, tarehe 8 ya mwezi wa 11 2017, siku ya Jumatano. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa siku njema ya kipekee sana, haijawahi tokea na haitakuja tokea tena. Ni leo tu ambayo Mungu ametupa na yeye ni mwema sana kwetu. Basi furahia siku hii wewe ambaye umeweza kuiona siku ya leo. Inawezekana zipo changamoto za hapa na pale ambazo umeamka nazo, pengine zilikuwa ni jana, lakini unaona kama bado zinaendelea. Nataka nikwambie tu kwamba leo ni siku mpya. Leo ni siku mpya. Madam tu una uhai, madam tu una pumzi, hata kama uko mdhaifu kiafya, lakini madam tu umeiona leo, amini kwamba bado Mungu ana mpango na wewe, bado Mungu ana kusudi na wewe. Basi ione leo katika mtazamo tofauti. Kama ulikuwa mgonjwa, ione leo kwamba utakuwa na afya njema. Kama ulikuwa na changamoto kazini kwako, ione leo kwamba changamoto hizo zinaondoka, na changamoto zozote ambazo ziko mbele yako, ona leo kuna uwepesi mbele yako. Kwa wale wote ambao wanaenda kufanya interview siku ya leo, ona leo unaenda kufanya vizuri sana, maana leo ni siku njema sana kwa ajili yako, na hii ni siku yako. Basi karibu sana msikilizaji katika alama za nyakati, siku njema ya leo. Na tumekuwa na simulizi kwa muda mrefu kidogo, simulizi ya ndugu yetu anaitwa Christopher Chapchap. Naamini mengi sana umeyasikia kutoka kwake, mengi mazuri sana ambayo naamini kuna mtu mmoja amembadilisha kimtazamo kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka hizi ni simulizi ambazo huwa tunachagua crew nzima ya Rise and Shine, alama za nyakati, kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho sisi kwanza kinakuwa kinatuhudumia, alafu tunaamini tukimfikishia Mtanzania mmoja, tukimfikishia binadamu mmoja, atakapoyasikia haya na yeye pia atatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mingi umemsikiliza Christopher akizungumza, lakini kikubwa ambacho tunajifunza kwa Christopher, kuto kumjua Mungu ni mzigo mkubwa sana. Kuto kumjua Mungu ni kukosa vyote. Tunaona jinsi ambavyo katika harakati zake nyingi amehangaika sana kutafuta pesa, kuvitafuta vile ambavyo alikuwa anaamini kwamba itakuwa ni faraja ya moyo, lakini mwisho wa siku hakuna alichopata. Na hata yeye mwenyewe anasema shetani si unapomtumikia si sehemu salama kwa mwanadamu. Na tukumbuke, tunakumbushwa kwa habari ya yule mwovu, kazi yake ni nini? Kuharibu, kuangamiza, kuua kabisa, kukupoteza kabisa. Kuna wakati anaweza akakuentertain kwa mambo fulani fulani, ukasikia raha fulani fulani, okay, mbona nafanikiwa, mbona kuna kitu hiki kinapita njia hii, hii inaonekana sio njia sahihi, lakini mbona nafanikiwa. Lakini ulimsikia Christopher alivyokuambia, alikwambia si kitambo kidogo mambo yanageuka, kama yeye alivyotumikia hayo mavitu, na mwisho siku yakamgeuka, yakamharibia sana future yake. Lakini mengi tumeyasikia ya kutuvusha. Na tukumbuke Christopher ana wimbo, nami natamani uweze kuusikia leo, alafu tutapata muda wa kuweza kuzungumza pamoja na wewe. Kumbuka una nafasi pia kuweza kushia pamoja na mimi, ni rahisi sana. Unanitumia tu ujumbe hapa studio, nami nakuwa na usoma ujumbe wako ambao umenitumia. Nikukaribishe sana leo katika madhabahu ya Mlima Moto Mikocheni B. Kuna maombi maalum ambaye yanaanza leo siku ya Jumatano na siku ya kesho Alhamisi na siku ya kesho kutwa Ijumaa. Ni maombi ya siku tatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ni maombi ya kuvikwa mamlaka. Ni maombi ya kuvikwa mamlaka. Tunafahamu tupo katika kuelekea mwisho wa mwaka kabisa. Huu ni mwezi wa 11 na leo tunaizungumzia tarehe 8. Kuna mambo mengi ambayo mwisho wa mwaka huwa yanatokea. Huu ni ukweli. Ni ukweli kabisa, hata wewe unaelewa hivyo vitu kwamba tunapomaliza mwaka kuna vitu fulani vinaweza vikawa vinatokea, sio vya kawaida. Hata ukichunguza labda katika familia miezi kama hiyo, labda kuna jambo fulani waga linakuwa linatokea ambalo si zuri, na wakati mwingine tunakariri hivyo kwamba inapofika miezi ya mwisho kuna vitu vinatokea, makafara, unakuta ajali zinaanza kuibuka, Vitu kama hivyo. Sasa utakapokuwa umevikwa mamlaka ndani yako, utakapokuwa umevikwa mamlaka ndani yako, basi hakuna kafara itapita kwako, hakuna ajali itatamkwa juu ya familia yako, hakuna ubaya wowote unaitwa kwa ubaya kwa namna zote ambao utapenya juu ya maisha yako. Kwa hiyo ni Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ya kuvikwa mamlaka. Mimi naamini kila mmoja wetu anatamani familia yake iwe salama. Nazungumza na baba sasa hivi, unatamani familia yako iwe salama, unatamani kazi zako ziende vizuri, unatamani afya yako iendelee kuwa imara. Nazungumza na mama, nazungumza na binti na kijana, wote tunatamani tumalize mwaka salama. Hakuna ambaye anatamani apatwe na mabaya, hakuna ambaye anatamani kupokea habari iliyo mbaya. Sasa siku hizi tatu kuna vitu vinaenda kubadilika mbele yetu, kuna ajali zimepangwa mbele yetu, kuna makafara yameandaliwa mbele yetu. Lakini katika hizi siku tatu za nguvu kabisa, zitakwenda kupindua pindua kila ubaya ulioko mbele yetu. Kwa imani tunamaliza mwaka salama. Kwa imani familia zetu zinavuka salama. Kwa imani vilivyokuwa vya kwetu, vile vilivyo vya kwetu, biashara zetu, kazi zetu, yule mwovu hatapata nafasi ya kuweza kuharibu, kwa sababu tumevikwa mamlaka. Karibu sana leo, siku ya leo njema kabisa, kuanzia saa 10 kamili. Ni vyema ukawahi mapema. Saa 10 kamili ibada inakuwa inaanza rasmi hapa, na ibada hii itaongozwa na mbeba maono wa makanisa ya Mlima Moto, mama yetu mpendwa, mchungaji na kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare, ndiye ambaye mwenye huduma ya Mlima Moto. Na tunapozungumzia Mlima Moto ni huduma kubwa sana hapa nchini Tanzania. Tunazungumza hapa Dar es Salaam Mikocheni B, lakini sio Mikocheni B peke yake. Kwa hapa Dar es Salaam zipo branch nyingi za Mlima Moto. Kuna Kigamboni, kuna Bunju, kuna Tabata na maeneo mengi sana, na ni huduma kubwa sana. Unapozungumzia huduma kubwa Tanzania, basi hii ni huduma kubwa Mlima Moto Mikocheni B, chini ya mbeba maono mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare. Basi anakukaribisha katika ibada ya siku hizi tatu, ibada za kuvikwa mamlaka. Atakuwepo na jopo zima la watumishi wa Mungu katika madhabahu ya Mlima Moto. Wachungaji wote watakuwepo kuhakikisha kwamba wanakuombea, wanakufundisha na unamaliza mwaka salama. Karibu, karibu sana. Tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza Christopher kama ambavyo niliweza kukuahidi dakika chache sana. Ni ujumbe mzuri sana Christopher ameimba. Amechukua mambo fulani machache sana katika yale aliyoyapitia, katika hali ya yote aliyohangaika nayo, lakini mwisho wa siku hajapata chochote. Kuna mtu alinitumia message, Vero, hii ni simulizi ya namna gani? Ni simulizi ambayo kama haina utukufu, lakini nilimjibu inaweza ikawa kwako haikusaidii, lakini kuna mtu mmoja anaenda kupona. Hizi simulizi kuna wakati mwingine unaweza ukasikiliza ukaona kama mimi mbona sina cha kujifunza. Unaona, kwa sababu si maisha ambayo labda unayaishi, lakini kuna mtu ambaye anaishi katika mahangaiko kama ambayo Christopher ameyapita. Kuna mtu ambaye tunazungumza leo anahangaika na mambo ya wizi, anafanya mbinu zote kuhakikisha kwamba kile anachokifanya kinamnufaisha mwisho wa siku. Pengine ameshajiingiza kwenye masuala ya kishirikina, pengine kwa kupitia wizi ambao anaufanya ameshafanya mpaka makafara ili afanikiwe ile kazi anafanya, pengine ameshamtoa mpaka mzazi wake. Lakini anapokumbushwa kwamba haya yote ni ubatili, haya yote si kitu, kuna mtu amevuka, naamini kuna mtu amebadilisha mitazamo yake, kuna mtu anaona kwa nini nihangaike, kwa nini nisiamue kubadilisha maisha yangu kama haya yote nayohangaika hata hapa sasa hayanisaidia kitu. Kuna mtu mmoja simulizi imeenda kumvusha. Basi tupate kusikia wimbo huu japo kwa ufupi, halafu mimi nitarejea hapa na tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza mengine. Nitumie ujumbe, naamini kuna kitu ambacho umejifunza, kwa pamoja tuweze kushare. Kumbuka pia baada ya kukamilisha simulizi tuna simulizi nyingine pia, lakini natamani kukuambia kitu kizuri. Kuna watu wengi wanatamani kumuona Christopher. Kuna watu wengi wanatamani kusikia zaidi. Mimi nitakwambia kitu kizuri sana sana. Nitarejea hapa punde tu.
Historia ya maisha yangu naisema leo, watu wajue nilikotoka. Historia ya maisha yangu naisema leo, watu wajue nilikotoka. Kukataliwa.
Kukataliwa, kusingiziwa, kuonewa, kote nilipitia. Nakumbuka zamani maisha yangu mwenzenu, yale niliyoyapitia ni Mungu anayeyajua tu. Maisha yangu yalikuwa ya ajabu, mara matendo yangu hayakumpendeza Mwenyezi Mungu. Usiku wa manane nikiwa katika maisha yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie. Usiku wa manane nikiwa katika maisha yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie. Nilifanya ujambazi mie, nilitenda mabaya. Siku moja usiku wa manane niliona gari imesimama wakiwa watu wanaongea, sikujua kina nani. Nilipofika pale niliona mwanamke mmoja anaagana na mpenzi wake huku ameshika briefcase mkononi. Mawazo yangu kuwa amebeba mapesa. Nilifika nikamwambia mama, habari za saizi, mbona usiku wa manane huu unakwenda wapi mama yangu? Yule mama alinishangaa akanijibu kwa mkato tu, eti naenda station nikapande treni mie mwenzako, nataka kwenda Kigoma. Nikamwambia mama, twende pamoja mimi na wewe, maana na mimi nakwenda Kigoma, twende pamoja. Tulienda naye mpaka stesheni, tulipanda treni pamoja, tulikaa siti mimi na yeye wawili. Safari iendelea mbele, kumbe yule mama alikuwa amechoka. Kufika mbele kidogo, yule mama lala usingizi fofofo. Mawazo yangu nilijua ni muta kutajirika, nikachukua lile begi ya yule mama nikahama behewa. Stesheni ya pili nikashuka, nikajua nimetajirika. Maisha yangu lazima leo niseme yeah. Nilipofika mbele kidogo, mawazo yangu nikajua nimebeba mapesa na utajiri, nikasema nifungue lile begi mwenzenu. Oh. Niliyoyaona naogopa kusema, niliona maiti ya mtoto kwenye lile begi, niliona kichwa cha mwanadamu aliyechinjwa damu zikavuja, niliona ngozi ya albino kwenye lile begi. Nikasema, Mungu, leo kifo changu, leo nimeiba maiti, nimezoea kutapeli, leo nimepatikana. Oh, Maisha yangu lazima leo niseme. Niliondoka mimi na lile begi, nikaelekea kwa mganga. Mganga wangu alijua tabia yangu, alijua mwenendo wangu, alijua na sifa zangu yule mganga. Maana alisema kila ninapoiba nisiache kumwambia ili aweke baraka zake mganga wangu. Nilipofika pale, mganga akasema, karibu sana mwanangu. Nikampa ule mzigo, alipofungua alikuta vitu vya kutisha. Akasema, mwanangu, leo umepatikana, lakini usiogope, twende makaburini nikakufanyie madawa mwanangu, ili mkosi ukuondokee, ukiwa unaiba ufanikiwe, maana huu ni mkosi mwanangu, huu ni mkosi. Tukaondoka naye mpaka kaburini yule mganga. Mganga alitoa fimbo yake akachapa kaburi mara tatu. Ghafla katoka maiti. Ile maiti ilikuwa ya mwanamke. Mganga akaniambia, vua nguo zako Nikavua nguo zangu zote. Akasema lala na maiti, na maanisha ufanye naye mapenzi. Nikamwambia, mbona unanitenda leo? Nitalalaje na maiti? Huyu ni mtu aliyekufa na mimi niko hai. Nitalalaje na maiti mie? Kule nimekimbia maiti na hapa unanipa maiti. Baba, siwezi mie, siwezi. Akasema utalala na maiti, maana tumeshapatana. Hiki ni kiapo chetu mimi na wewe, lazima ulale. Nililala na maiti mwenzenu, nilifanya mapenzi na maiti. Baada ya kumaliza, mganga akasema, haya, inuka, tangulia mbele, usigeuke nyuma, twende mpaka nyumbani kwangu. Tulienda mpaka pale nyumbani kwake, akasema zunguka nyuma ya nyumba. Nikaenda kule nyuma. Kule nyuma nilikuta kuna watu wanne. Wale watu wana nywele ndefu sana, wana kucha ndefu sana, wananuka, ni wachafu sana. Mikononi mwao walikuwa wameshika bakuli kila mmoja, ndani yake kuna kitu kama damu. Wakaniambia kunywa na kisha uondoke. Baada ya kunywa tu nasikia mwili unanisisimka. Kuangalia pembeni yangu naona mwanadamu aliyekufa amepasuliwa utumbo wake, ametolewa viungo vya tumboni. Tena kuna nyoka mkubwa, yule nyoka ana vichwa vitatu. Yule nyoka alianza kuongea, kasema, mwanadamu, mwanadamu, wewe mwanadamu umefanya kazi na mimi muda mrefu bila kujua siri hii, usimwambie mtu yoyote. Naomba uondoke haraka sana, na kutaka uondoke haraka sana kabla hatujakubadilisha wewe mwanadamu. Mwanadamu, ondoka, ondoka. Niliondoka nikiwa naogopa mwenyewe, natetemeka. Mbele yangu kidogo naona mwanga mkubwa umenimulika machoni pangu, nikaishiwa nguvu mwenzenu. Nikasikia sauti ikiniita, Christopher, Christopher mwanangu. Nikauliza, wewe ni nani unayeniita leo? Akasema, mimi ni Mungu wako, nimekuja kukuokoa wewe. Umetumika kwa shetani muda mrefu, sasa nataka unitumikie. Nikasema, Mungu nitangulie mbele, mbele yangu Bwana, mimi siwezi. Unajua maisha yangu, unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, Bwana nitangulie. Unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, unajua maisha yangu, Bwana nisaidie. Nashukuru sana ulikonitoa, waganga wangenimaliza.
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu ulikonitoa.
Hey, Bwana wangu, Bwana wangu, Mungu muumbaji wangu, nisaidie, tembea na mimi Bwana, tembea nami, oh, na mimi Bwana.
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu ulikonitoa. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu ulikonitoa.
Oh, Jehova Baba unisaidie.
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu
Bwana, wewe ni Bwana Mungu wangu, saidia na wengine Bwana.
Yes, wimbo unaitwa Maisha Yangu, Christopher Chapchap ambaye ameweza kuchukua baadhi ya yale mapito aliweza kuyapitia akatengeneza kitu hiki hapa ambacho unakisikia.
ulikonitoa.
Ni kazi nzuri, lakini bado hajaweza kukamilisha na ndio yupo katika mchakato wa kuweza kukamilisha. Basi itakapokuwa tayari nasi tutakuwa tukikujuza kuhusu hilo, lakini tunaamini kuna mtu mmoja ameweza kujifunza kitu. Hakuna faida, hakuna maana zaidi kuendelea kutumika kwa mwovu Ibilisi. Tunazungumza hivi, kuna watu leo ndo maisha yao, yani ndo maisha yao. Inawezekana labda yeye hafanyi ujambazi kama ambavyo Christopher alikuwa anafanya, lakini yeye tumaini lake liko huko, yani huko ndiko ambako anaamini. Anaishi maisha ya kawaida, anafanya kazi, chochote kile anachokifanya, ana mganga wake, ana mganga wake. Wengine kwenye simu zao sijui wana waganga wangapi, watatu wangapi, hao wote anaamini kwamba wanaweza wakamtatulia matatizo yao. Akikwama tu kazini kidogo, changamoto zikitokea, basi anampigia mtaalamu wake, naona kuna mambo hayapo vizuri. Yani huko ndiko tumaini lake ameweka. Christopher naamini amekukumbusha kitu, amekukumbusha kitu kikubwa sana sana. Na nami nilikuwa na swali la kuweza kumuuliza katika hata hapa kwenye simulizi, kwenye wimbo ameweza kuimba kwamba siku ile ya tukio lenyewe lile alivyokuwa ametoka makaburini, aliporudi kwa yule mganga aliweza kukutana na wale watu, anasema kama ni misukule. Lakini alikuta kuna mtu pale chini ambaye huyu mtu ameuawa. Unaona, nikatamani kumuuliza yule mtu ametoka wapi, inakuwaje? Na yeye Christopher mwenyewe alisema anahisi labda na yeye pia alikuja katika hali ya kuweza kuhudumiwa, maana anasema hata mimi pengine ningeweza kupatwa na hilo, kwa sababu nyoka aliweza kuzungumza, ewe mwanadamu, mwanadamu umenitumikia muda mrefu bila kujua. Unaona, ondoka mara moja kabla sijaweza kukubadilisha. Kwamba ni kweli unaweza ukawa unaweka imani yako huko, lakini hujawahi kuwaza shetani hana usalama kwako wewe na si rafiki kwako. Yeye ni mwangamizi siku zote, kwamba atakugeuzia kibao. Tunazungumza hivi, kuna watu wanaelewa walioweka tumaini huko. Sasa hivi kuna mambo yamegeuka. Na utakumbuka Christopher anasema kuna mambo mengine unaweza ukaona unafanikiwa, lakini si kitambo. Si kitambo, ni mambo yasiyodumu. Yasiyodumu, na mwisho wa siku yanakugeuka. Yanakugeuka. Kwa hiyo usimtumaini shetani, usiweke imani yako huko, maana hajawahi kuwa mwema kwako, na hajawahi na haitakuja kutokea yeye akawa mwema kwako. Yeye yupo kwako kwa sababu ya kukuharibia, ya kukuangamiza, ya kukutesa, kwa sababu hana uzuri wowote kwako. Christopher ameongea mengi. Message yangu leo, upande wa message naona haujakaa vizuri, lakini hakuna kinachoharibika. Lakini tu nikwambie hakuna kinachoharibika kwa sababu tunaendelea kurekebisha ili nisome message yako. Usiseme mbona nimeituma itakuwaje, nitaisoma mambo yatakapokaa vizuri. Yes. Nimepokea message nyingi, nyingi sana. Nyingi sana. Unajua simulizi tunasimulia, watu wanatamani pia kuwaona hawa watu. Wanashauku sana sana, tamani kumuone, tamani nimuone, vitu kama hivyo. Kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwa wahusika wenyewe, wanaweza wanakuwa hawako tayari kuzungumza. Lakini kuna wengine wanakuwa wako tayari, na tunakuwa tuna furaha zaidi wale ambao wanakuwa hata wako tayari. Christopher amekuwa tayari hata kuweza kuzungumza na umesikia sauti yake akizungumza. Natamani pia umuone. Yes, natamani umuone kabisa kabisa kabisa, kama ambavyo nimemuona mimi na nikamuuliza mambo mengi, natamani hata na wewe pia umuone. Sasa natamani pia mtu amuone hata kutoka mataifa mbalimbali. Sio kwamba tu wa Dar es Salaam waone, hata wa mtu wa mbali pia aweze kuona. Kwa hiyo tukaonelea ni vyema siku ya Jumamosi kwa wale ambao wana simu zenye access ya internet, unaweza ukamwona Christopher kwa kupitia Facebook live kabisa. Tutakuwa tunarusha live kabisa kwenye kipindi kinaitwa Sema Nasi kwa kupitia account ya mpendwa wetu mfanyakazi mwenzetu hapa Praise Power, anaitwa Eric Brighton. Ukiingia kwenye Facebook Eric Brighton, hapo waga anarusha baadhi ya vipindi kuzungumza na Watanzania wengi wengi, basi tutapata nafasi ya kuweza kumuona hapo Eric Brighton. Utaendelea pia kupata kwa Eric Brighton hata kwenye akaunti zangu siku ya Jumamosi saa 2:30 utapata nafasi ya kumhoji mengi Christopher huko ukimtazama live kwa kupitia Facebook. Iko hivyo. Mimi niseme nini zaidi ya kusema tupo na mambo mengine pia mazuri katika kumaliza mwaka 2017, kuhakikisha tunaendelea kujifunza zaidi kwa kupitia alama za nyakati. Lakini niseme mimi kwa upande wangu simulizi hii imenihudumia.
Imenihudumia na nimepata kitu cha kuweza kuzungumza na hata mtu nayekutana naye kama anakuwa ameweka imani yake huko. Naweza nikazungumza kwa mfano kwa kupitia Christopher. Kawaeleza kuna mtu anaitwa Christopher. Alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki. Lakini mwisho wa siku akaja kubaini ni yote ni ubatili mtupu. Na amebatika kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi naye. Lakini wangapi ndugu zetu tumewapoteza wakiwa katika harakati za kufanya ujambazi, wakiwa katika harakati za kufanya wezi na mambo mengine mengi ya kuhusu ndoto ambayo Christopher amekuwa akiyaota mara kwa mara. Ndoto, ndoto, ndoto. Ndoto, ndoto, ndoto. Tunaona Christopher alikuwa akiota ndoto sana. Tunapozungumza hivi kuna mtu anaweza akawa anaota ndoto. Tunazungumza na nafsi ya mtu mmoja. Kila akilala kuna ndoto zinamjia. Kuna mtu mwingine yeye anaotaga tu yuko baharini. Yuko tu baharini, hatajuaga anafanyaga nini baharini, lakini ndo ndoto anaota. Akiota yuko baharini, anazunguka zunguka baharini. Anazunguka zunguka. Kinachoendelea baharini akioni, lakini yeye yuko tu baharini anapokuwa kwenye ndoto. Lakini tunaona Christopher alikuwa anaota ndoto za baharini baharini, anaota ndoto za mwanamke, anaota ndoto kuingiliwa na mwanamke. Kuna mtu tunazungumza naye sasa hivi, ndoto za kuingiliwa zinakuja kuja. Mwingine anaota mzungu, yeye anamuona mzungu, mwingine anamuota Muhindi, mwingine Mtanzania mwenzake, mwingine anaona sura za watu zinamjia, mara sijui mwingine anaota ndoto kuna mtu anakuja kumwingilia, sijui ni mjomba wake, na anamjia mara kwa mara mjomba wake, sijui mwingine ni babu yake alishakufaga zamani. Ni vitu ambavyo vinakuwa vinajirudia tu, ni ndoto unaziotaga tu, na ukiamka unaona ni vitu ambavyo vimetokea, yani ni vitu ambavyo vimehappen kabisa. Lakini unasema kuna majini mazuri na majini mabaya. Huyu ni jini mzuri, huyu jini yupo kwa ajili ya kunisaidia. Na kuna watu wanaweza wakakulaghai kwamba huyu jini yupo kwa ajili ya kukusaidia. Hakuna jini mzuri, hakuna jini mzuri rafiki, hakuna. Huyo nani anakuambia jini mzuri huyo? Jini wa kukupa machale ya kuweza kushtuka mambo mabaya yanapokuja. Hakuna jini mzuri. Huo ni ubatili tu, huo ni uongo. Hizo ni kauli za yule mwovu, kauli za ibilisi hizi za kukudanganya. Mganga anayekwambia sijui ni la nini, huyo jini tabidi wewe unamfukizia udi, huyo jini wewe unamfanya hivi na hivi. Kazi ya ibilisi siku zote ni kuharibu. Atakuharibu tu, na si kitambo atakuharibu. Ni vyema ukabadilika mapema. Mimi Christopher nimeyasikia kwa Christopher, lakini kuna watu ambao nami nimewahi kushuhudia kwa macho yangu nikiona wanamuentertain ibilisi. Nimeona familia za namna hiyo. Kuna mtu mmoja nilishawahi kumuona, ila huyo alikuwa ni binti, alikuwa tu ni binti mkubwa, lakini alikuwa anasumbuliwa na majini. Ndio haya, akilala majini, akiamka hivi anaanza kuzungumza vitu havieleweki. Sasa yule mama akawa anapewa maelekezo kwamba huyu ni jini mzuri, lakini huyu binti kuna vitu anakosea, inabidi afuatilize masharti. Jini huyu mbona yupo kwa ajili ya kumsaidia, unaona eh? Yule mama sasa akaanza kuhangaika kumentertain yule jini ili aendelee kuwa mzuri kwa binti yake. Kwa hiyo akawa anafuata masharti. Kuna siku ya kiamka tu yanataka hiki hicho kitu unakuta kinapatikana Zanzibar tu. Mama wa watu purukushani, nakwambia purukushani, nakwambia tena. Nakumbuka kipindi hicho ni huko Dodoma, sio hapa Dar es Salaam, mtakimbia mara moja. Anahangaika apate hivyo vitu, mara sijui anataka udi gani, mara sijui anataka udi gani. Hangaika sana kwa ajili ya kumpetipeti jini kwamba yule ni jini mzuri. Lakini nini kilitokea kwa huyo mtu? Pamoja na gharama kubwa yule mama aliyetumia ya kutoa sadaka pindi yule jini anaposema kwamba ile sasa ndo anapandisha, nataka mbuzi, nataka mbuzi wa rangi hii, wa rangi hii, sasa tutaleta, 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 haina shida, tutaleta. Anaongea naye, uona discuss nayo eti haya ni mazuri, haya ameyakosea, ndio maana yamechachama. Huu ni uongo, huu ni uongo, tena uongo mkubwa, kwa sababu huyo ni ibilisi na hana ushirika na mwanadamu hata siku moja, kwamba anaweza akawa ni rafiki, atamwangamiza tu. Nikwambie nini kilitokea kwa huyo mtu, pamoja na mapambano yote yale mama alifanya, yaani majini alimnyonga yule binti, ni marehemu sasa hivi tunazungumza, alimnyonga. Sasa kwa nini uendelee kumwentertain ibilisi? Eti yapo mazuri, nani sijui kasema, nani kasema, achana na haya mambo, nani kasema. Kama una binti yako nyumbani anasumbuliwa na majini, una ndugu yako anasumbuliwa na majini, achana na hizo habari za kuentertain majini, achana nazo. Si fulani kaniambia, Nikimfukizia udi, nikilala na hiki kitu fulani hatakuwa sio mbaya. Achana nayo mambo. Kimbia haraka sana uweze kupata msaada. Kimbia haraka sana uweze kupata huduma. Yesu na akuhudumie na akutoe hapo, kwa sababu huwezi ukatoka hapo bila nguvu ya Mungu kuingia ndani yako. Hauwezi kutoka hapo. Kwa hiyo kimbia kwa Yesu akuokoe, maana yeye ndio mwenye nguvu ya kuweza kukutoa katika hayo mateso. Yeye alishashinda, ni mshindi daima. Ana uwezo wa kufukuza hayo majini, haijalishi yako mangapi, kwa majina yake. Haijalishi yako mangapi, utakuwa salama. Sema unaenda kwa mganga huko, sijui anatuliza jini, anatulizaje jini? Ana maana anayaongeza mengine humo. Kama yalikuwa matatu, unashangaa una matano. Ile shida ya mwanzo iliyokuwa inaondoka ndani ya muda mfupi, ikiibuka, inaibuka kwa ukubwa. Usiendelee kufanya hivyo. Naongea na nafsi ya mtu sasa hivi. Naongea na nafsi ya mtu. Usiendelee kuentertain majini. Usiendelee kuyaona kwamba ni sehemu ya maisha yako. Anayekuwazia aliyekuwa mwema ni mmoja tu. Ni Mungu tu aliyekuumba ndio anakuwazia aliyekuwa mema. Na hata akamtoa mtoto wake wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yako. Yeye pekee yake ndio anakuwazia aliyokuwa mema. Huyo ndio unabidi umuentertain. Huyo ndio unabidi umuentertain, ufanye yale mapenzi yake ili mwisho wa siku uwe salama. Au sio? Si ndio hivyo jamani? Iko hivyo. Haya, msikilizaji, mimi nikushukuru sana sana sana. Nikukumbushe tu kwamba hiyo Jumamosi usikose kuweza kutizama live. Asante pia kwa Mlima Moto, asante kwa mbeba maono, mchungaji na kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare wa huduma za Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God. Kini Mlima Moto Mikocheni B hapa siku ya leo Jumatano na siku ya kesho Alhamisi na Ijumaa kutakuwa na maombi ya siku tatu, maombi ya kuvikwa mamlaka. Maombi mazuri sana katika kuelekea kumaliza mwaka 2017. Mama mwenyewe beba maono, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare ataongoza siku hizi tatu. Siku hizi tatu kuhakikisha kwamba anakufundisha, anakuombea, unavikwa mamlaka. Hii mamlaka ukiwa nayo, mwovu hata penya ndani yako. Hakuna kafara iliyopangwa mbele yako itakayofanikiwa. Hakuna ajali iliyopangwa mbele yako itafanikiwa. Hakuna ubaya ambao umepangwa mbele yako utafanikiwa. Basi tutarejea hivi punde katika ule wasaa wetu mzuri wa uchambuzi wa magazeti. Asante kwa leo kwa kunisikiliza. Karibu, karibu sana, tuendelee pamoja.